Mambo. Pole. Wapi sasa? Njoo tuongee basi kidogo. Ha?
Samahani dadangu, yaani hapa nilipo na hasira.
Ndiyo pole, lakini ongea tu kidogo.
Samahani.
Ha?
Samahani dadangu, naomba niache.
Dakika moja tu, dakika moja.
Tafadhali dadangu, naomba niache.
Dakika moja.
Hapo utaniwia radhi dadangu.
Ha?
Hapana dadangu, utaniwia radhi.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Wapi?
Naelekea nyumbani.
Wapi?
Naelekea Kimbiji.
Kimbiji?
Ndio.
Umetokea Kimbiji?
Ndio.
Sasa zungumza kidogo, kitu gani ambacho hakijakufurahisha kwenye mchezo?
Samahani, samahani dadangu, naomba tu niache.
Ha? Nini ambacho
Dadangu, naomba niache. Yaani hapa nilipo mimi naumia, naumia sana. Roho inaniuma sana.
Pole. Ndio mpira.
Yaani uwezekani nimetoka kule, nimetoka nauli 15,000 ya kuja huku kuangalia mpira, lakini leo hii tunakuja tunafungwa na watoto wale pale. Sisi wenyewe tunafanya uzembe tu, tunafungwa na wale watoto kweli.
Lakini ni mpira.
Sisi tunafungwa na wale watoto wale. Sisi tunakosa kosa magoli kila mtu, tunakosa kosa magoli. Wachezaji nao wakubwa wana experience kabisa, lakini tunakosa kosa magoli. Ndio nini sasa?
Nini ambacho kimewafarisha leo kwa namna ambavyo umeangalia wewe?
Wachezaji tunao wazuri tu, lakini wanakosa magoli. Yaani hawana experience kabisa ya kufunga magoli. Wenzetu wale pale wamepata nafasi moja wameitumia, nafasi ya pili nyingine wamepata wameitumia, lakini sisi tumeshindwa kutumia nafasi zote tulizopata, tumeshindwa kuzitumia.
Haukutegemea leo mtapoteza magoli 2-0 mbele ya Azam?
Sikutegemea kabisa, nilijua mimi nitashinda kwanza tatu na kuendelea.
Kwa hivyo ulikuja na matokeo mfukoni.
Ndio, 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 nilijua leo nitashinda tatu leo.
Ha? Ulikuja na matokeo mfukoni kwamba leo mtashinda.
Umeona?
Nani ambaye amecheza vizuri kwa upande wenu licha kwamba mmepoteza?
Sisi aliyecheza vizuri ni Morris Abraham, ndo kacheza vizuri peke yake, ila hawa wote hawa wanacheza tu ovyo ovyo, kama
Peke yake. Umesema amekosa magoli mengi. Nani goli gani ambalo nalikumbuka?
wamekosa magoli mengi, ndio wanaenda Mpanzu kwa mfano, kama Mpanzu yule pale kakosa goli yeye mwenyewe. Sasa tuna wachezaji wakubwa tunawasaidia kwa hela nyingi, alafu wachezaji wanakuja kututesa. Shida ndo nini? Shida nini?
Matola apewe timu ama mnaendelea
Matola hapana, Matola sio kocha. Matola yule baki kwa msaidizi tu, mle hamna kocha mle.
kwa sababu ya kupoteza mechi moja tu hii kwenye ligi?
Ah, hapana. Yaani yule pale mechi inayokuja tutafungwa tena vile vile, mle hamna kocha. Mimi nawaambia hapana, hapana, hapana.
Muda si bado wa kuendelea kujipanga vizuri.
Hapana, yule tu atafute kocha mwingine ambaye ana experience aendeshe ile timu. Lakini yule kocha hamna.
Watani zenu
Sasa leo mimi nitalala wapi? Leo nitaenda wapi leo?
tunalala nyumbani?
Leo nitaenda wapi? La, hapana, Matola waondoke tu. Lakini leo nitaenda wapi nafikiri?
Watani zenu wana mechi pia leo.
Leo mimi nitaishije leo? Yaani leo nitakapotoka tu hivi, nitakapofika tu hivi pale nyumbani, kote nimezunguka na wapinzani. Na nilijitapa leo kabisa, leo naenda kushinda kwanza tatu na kuendelea.
Pole sana.
Ah, asante.